Kipindi cha pili ya kuwatoa wachezaji wawili, kuna namna yaliweza kubadilisha mchezo?
Walifanya kuendeleza kile wale walianza. Kwanza napongeza wale walianza, they did good job. Hao wakaja kuongezea. Kwa hiyo ni teamwork, ni tuweze pamoja, walioanza na walioingia wote ni TRA, wanafanya kazi ya timu. Yeah.
Kuna namna unaweza kusema kwamba game ilipaswa kumalizika kwa draw kwa jinsi ulivyoiona timu yako?
Sidhani. Na fair play, na pokea matokeo kisa alivyo ni hivyo, napanga kwa mengine, kwa sababu haina haja ya kufikiria ingetokea hivi, ni haya imetokea, na wapongeza.
Maandalizi mema kwa mchezo unaofuata, coach.
Shukrani sana.
Bana, hao ni makocha timu zote mbili umewasikia vizuri zaidi baada ya jana wanangu wa Azam FC kuibuka na ushindi jana wa magoli 2-1 dhidi ya TRA United. At least wametoa ule unyonge. Kwanza Azam licha ya ushindi, lakini Azam bado. Azam bado. TRA United jana ile mechi waliitia ugumu wenyewe baada ya kuruhusu goli mbili za haraka. Ruhusu goli la Idi Selemani Ali Nado, lakini pia vile vile goli la Abdul Suleiman Messi Sopu ya haraka yale. Yale I think moja kwa moja iliwatoa zaidi mchezoni. Lakini licha kwamba aliruhusu goli mbili, lakini unaona kocha wa TRA United, namzungumzia Etienne Ndayiragije, namna ambavyo aliamua kuweza kuibadilisha sasa timu yake kwa haraka kutoka sasa kwenye ule unasema ule unyonge kwamba bwana tusikae sasa nyuma kwa sababu labda hawa Azam sasa wakishatufunga goli mbili tucheze kwa kuzuia idadi ya mabao, hebu tujaribu tupushi tuweze kuona tunafanyaje. Of course wakapambana kweli, wakaja second half wakapata goli. Wanajaribu kutazama, walikuwa na dai zaidi chenchi na Aishi jana alicheza madhambi ambayo kimsingi alipewa kadi nyekundu ambayo kimsingi unaweza ukasema kwamba alistahili kuweza kupewa kadi nyekundu, lakini ile ni athari kwa timu kwa sababu Zuberi Masudi manake bado ana changamoto za majeraha, manake hauna Issa Fofana tayari Aishi anakosa michezo mitatu. Maana yake ni kwamba unabidi umtumie golikipa wa under 20 na mechi inayofuata unacheza dhidi ya Pamba Jiji. Kwa hiyo unaitazama zaidi kwamba mechi itakuwa wanaweza kuwa na mechi ngumu zaidi, lakini kwa kocha Ibenge technical, physical, tactical bado ana struggle sehemu. Yaani unaona kabisa timu kama inamuelemea. Yaani huyu ni ile testi ya Azam FC. Mimi binafsi nilikuwa nataka niwaone zaidi wale kina Henock Mulia. Chali mwanangu, umuone Henock Mulia kipamba. Yaani unaiona kabisa ni timu ambayo yani ni Azam ni ile ile. Yaani performance ya msimu last season na misimu ya nyuma na hii hapa ni the same. Yaani hakuna mabadiliko yoyote ambayo kocha Ibenge ambaye ameweka kwenye timu. Mabadiliko pekee ambayo unayaona kwa upande wa Azam ni wachezaji wapya, lakini kwenye style ya uchezaji ni ile ile. Yaani ni ile ile. Licha kwamba kashinda, lakini kwa mpira huo aliocheza ile Azam jana, kwa sababu mechi inayofuata, mechi ya marejano mzunguko wa pili, atakuwa Sheikh Amri Abeid pale Kaluta Arusha. Anaenda kupigwa tena 4. Tupo hapa, ataenda kuchukua tena 4. Ni lazima aweze kubadilika kwa kiwango cha hali ya juu zaidi. Sasa bwana, mpaka sasa hapa tuulizane hapa sasa. Mpaka sasa kwenye ligi kuu ya NBC zimetolewa kadi 4 nyekundu. Kadi 2 kutoka Simba, David Kameta Duchu kadi nyekundu. Sawa bwana. Lakini pia vile vile Ibrahim Jaba kadi nyekundu. Geoffrey Malugu Manyasi kadi nyekundu. Aishi Salum Manula kadi nyekundu. Wachezaji wa 4 kwenye mizunguko miwili ya ligi wamepewa kadi nyekundu. Swali ni je, ligi yetu ni ngumu ambayo imepelekea kupata hizo kadi nyekundu ndani ya michezo miwili tu, au wachezaji wenyewe wanaamua tu kucheza hivyo, au shida nini? Maanake sio kawaida. Sawa bwana, sio kawaida. Sio kawaida kuweza kushuhudia mechi mbili, sawa bwana, yaani mizunguko miwili ikazaa moja kwa moja kadi 4 nyekundu. Shida ni nini? Shida ni nini? Shida ni nini? Hii inaleta ishara gani kwenye ligi yetu? Kadi 4 ndani ya mizunguko miwili. Misimu iliyopita ile Misimu iliyopita ile, kwa mfano msimu ulioisha,